Naam.
Lakini pia msikilizaji wangu wa Radio Mtaani FM, popote unapotusikiliza, popote unapotufuatilia, unatakiwa tuambie ni nani unataka tumtandike bakora.
Ehe. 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 Maana sisi tunatandika bakora kwa jamii, viongozi wa imani ama serikali, na jamii wale wenye jamii ndio kuna watu tofauti, tabia tofauti tofauti zimejaa.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile zote sisi tunazitaka kuzinyosha kwa bakora.
Ndio. Ndio, ndio.
Na bakora zetu, bakora zetu, bakora zetu tunatandika tu popote pale, hata kichwani.
Ndio. Naam. Ndio. Yaani wewe ikikuta ya kichwani hiyo ndio bakora imeshafika hapo. Sasa bwana, leo bakora leo zinaenda kwa wale watu ambao wasiopenda kuridhika.
Ehe. Wasiopenda kuridhika. Lakini kwanza tuanzie hapa kwa huyu kiongozi wetu.
Yani ndio. Yupi huyo? Huyu wa Mbololo.
Watu wa Mbororo na kiongozi wetu. Unajua mtu anapoomba samani, wewe kama mwanajamii inakupasa umsikilize na umpe nafasi, au sio?
Yupi huyo? Ndio. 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 Naam. Ndio.
Lakini mtu anaomba samani ambaye kaishiwa huyu, inakuwa sio.
Ndio. Sio.
Inakuwa sio.
Watu wanao ndio.
Msikilize, mpe nafasi. Bado miaka miwili.
Bado miaka miwili.
Mpeni nafasi mmwangalie.
Ndio.
Lakini huku mnakuwa na akili ye, lakini kama akijirekebisha, kwa nini msirudi naye?
Na akili yenu. Ndio. Tunarudi naye. Lakini wewe unayesema huyo bwana aende nyumbani, chapa bakora.
Huyu aende. Wewe unaona bakora.
Wewe unakula bakora.
Yaani huyu kasha, kuna mtu wake anataka akae.
Sasa wewe ambao kuna mtu wako unataka akae pale, unaacha kiongozi ambaye amejua makosa yake, amekuomba msamaha, na wewe hutaki kumsamehe, wewe unastahili bakora.
Makosa yake. Hivi kuna viongozi wangapi? Na watu wameshachoka nao, wamekuja kuomba samani.
Bado
Sasa ukajielewa na kajua kateleza wapi.
kajielewa. Ndio. Anaomba msamaha alafu unamkatalia.
Manake nini?
Wewe unataka bakora.